Hayawi hayawi hatimaye huwa.
Thank you very much.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua sasa ndio wataongoza nchi kwa miaka 5 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
We will now thank you. Thank you very Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Na baada ya kupokea mikoba ya uongozi, wawili hao walionekana kukosoa utendakazi wa serikali aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Siasa za lawama za kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi zilisheheni.
I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code.
Wa kwanza alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alimkashifu Uhuru kwa kudhalilisha wafuasi wa Rais Ruto.
Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. It is your prayers that will help our president to put up a team and start work from day one.
Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alionekana mtulivu ila mwingi wa mawazo, naye Rais William Ruto akizuka.
Where goods belonging to the people of Kenya will never again be touched by overzealous public servants. Where again poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies. And I say, freedom is here.
Ruto akishikilia kuwa atakwamua uchumi wa Kenya ambao ulisambaratika chini ya uongozi wa Uhuru.
And today, I want to thank God because a village boy has become the president of Kenya.
Huku akipongeza tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC inayoongozwa na Wafula Chebukati kwa kuandaa uchaguzi ambao ulikuwa wa huru na wa haki Agosti 9, na mahakama ya upeo kutoa uamuzi ambao ulikuwa wa haki.
Ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. Going forward, we will support the IEBC's institutional capacity so as to expand the deployment of technology to cover all elections, from those of MCA to those of the president.
Yote 9 10 ni kuwa sasa serikali ya Kenya Kwanza ina kibarua ya kuafikia ahadi ambazo walizoahidi Wakenya milioni 50.
I am aware that our uniformed services effectively resisted concerted attempts to foment unrest and subvert the will of the people. Financial independence of the police will give impetus to the fight against corruption and end the political weaponization of the criminal justice system, an undertaking I made to the people of Kenya.
Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru